Kile ambacho kimekuwa kikitokea na kitegemea pia kwenye tamasha la leo.
Ndio.
Kwa sababu gani? Wachezaji wapya ambao hawaelewi kuhusu haya matamasha wanachukuliwa na vitu vingi sana kuelekea hilo tamasha.
Ndio.
Cha kwanza wanachukuliwa na pressure ya mashabiki kwa sababu tamasha lina condition, yani hii ni automatically kwamba hii ni siku ya kuonyesha kile ambacho ulicho nacho ili kutengeneza imani kwa mashabiki katika mechi ya kwanza.
Ya mashabiki wanaokuwepo uwanjani. Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa moja ya wachezaji ambao wamekuwa wakifanya vizuri ni wale ambao wakionyesha uwezo mkubwa wale ambao wamezoea wanaonyesha uwezo mkubwa kwa sababu hakuna kipi ambacho wanakijua kuhusu tamasha kama hili, lakini wapya ndo wanapata shida sana kwa sababu wanahitaji kuonyesha na wengine wanashindwa kuonyesha.
Wameshazoea, sawa. Ndio.
Sasa inapotokea ameshindwa kuonyesha, huenda ile pressure inamchukua kwa muda mrefu and then anakuja kujikuta kwenye wakati mgumu.
Ndio.
Lakini kuna baadhi ya wachezaji ambao wamekuwa wakionyesha kwenye wakati huo, lakini siku zinavyozidi kwenda anashindwa kuonyesha kile ambacho alikionyesha kwenye tamasha kama hili. Kwa mfano tunamuona Mavambo ya alikuwa ni moja ya wachezaji ambao walionyesha ubora mkubwa sana kwenye tamasha kama hili, lakini baada ya hapo sintofahamu ndefu iliendelea na baadaye hatumuoni tena ndani ya kikosi cha Simba, kwa maana ya kwamba aliachana na klabu.
Fernandes Mavambo kwenye mchezo wa kwanza, yes.
Kwa nini? Kwa sababu aliona tamasha kama hili au siku kama hii ni sehemu ya yeye kuonyesha uwezo wake ambao utawapa imani mashabiki wa Simba na kumwamini na kumuona kwamba tumepata mtu, lakini baadaye kwa sababu alitengeneza malengo ya kwamba ya kwenda kuonyesha ubora wake katika siku hii na sio kuonyesha ubora wake kwa msimu mzima, ndicho ambacho kinakuja kujitofautisha. Kwa hiyo baada ya tamasha hili tutajua kwamba ni mchezaji gani ana malengo makubwa ndani ya klabu kwa muda mrefu na mchezaji gani alifanya vizuri kwa malengo ya siku husika kama ya leo.